Yesu Kristo inapita mara zote iwe katika nafsi yako, roho yako na mwili wako. Ni mimi kuhani wa kifalme kutoka Gombo Maranatha Church nikikukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Bwana ali hai Gombo, maana katika jina la Yesu ali hai. Somo la leo, kesheni. Kesheni basi kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na aya ya 42. Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 42. Kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, pale popote unaposikiliza na kunitazama, ni kwamba kukesha ni hali ya kukua, ina tafsiri kama mbili tatu, ngoja jaribu ambayo naweza kusema. Ya kwanza inatuambia kuwa na utayari, kuwa standby au kuwa aware. Lakini pia pili tunazoea ni kwamba ni hali ya kutokulala au kusinzia, kuwa macho. Kwa hiyo utaangalia ni ipi inakufaa na izungumzia hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo. Ninaomba nielezee. Bwana Yesu Kristo anatupenda sana sisi wanadamu, anatupenda sana tulio wake, anataka tuwe tayari kwa kuwa wakati wote tusiotarajia atarudi mara ya pili kuja kuwachukua walio wake. Kwa hiyo kwa nini tunaambiwa tuwe tayari? Kwa sababu kuna mambo mengi yametokea katika hii dunia ya kuzonga zonga yanamfanya mtu asiwe tayari katika kuwa na utayari au kukesha. Akisema kwa mfano, kuna msemo unasema ponda mali kufa kwaja, hakuna shida. Wengine wanasema hakuna hukumu mbele baada ya kifo. Wengine wanasema kwanza Mungu hawezi kukuumba afu akakuhukumu. Kwanza hakuna siku ya mwisho, bila siku ya mwisho ya dunia ni wale siku utakapokufa wewe peke yako. Kwa hiyo watu wanasema maneno mengi, lakini hapa Biblia inatuambia kesheni mkiomba. Hajasema tu tukeshe tu, kesheni basi kwa maana mjui siku ipi atakayokuja Bwana. Tukeshe, tuwe na utayari, tujiandae. Kwa kipindi hiki ambacho tunatuambia tukeshe, tunatakiwa tujihakiki na kujichunguza, na kinachosaidia sisi kujihakiki ni neno lake, Biblia. Kupitia Biblia utaangalia na kujua hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za namna gani, ni majira gani ambayo tunaishi leo, tunaishi katika nyakati zipi, nini ambacho tukifanya katika kipindi hiki, ni jambo gani ambalo tutakiwa tubadilishe katika kipindi hiki ambacho tunaishi, kuna mwenendo gani wa maisha ambao tutakiwa tufanye, Mungu anataka tuishi maisha gani. Kikubwa Mungu anataka tujue mapenzi yake ni kutembea katika amri zake, sheria zake na hukumu zake, na ambazo sio nzito, ni kujua kuyakataa mambo ambayo yana ushawishi mkubwa katika dunia hii, ambayo ni mengi, ni machukizo. Shetani, Ibilisi, baba wa uongo, ametengeneza mavumbuzi mengi na kuleta katika dunia na kuwafanya watu wawe na muda wao mwingi katika hayo na kuwa na muda mchache na Kristo ambaye ndio njia ya kweli na uzima, na ndiye ambaye anapaswa kwa kila mwanadamu atakayemwamini ataokolewa kwake. Sio tu kumwamini, lakini kuishi katika amri zake, sheria zake na hukumu zake. Je, ni muda gani unaotumia kuwa karibu na Kristo? Ni wakati gani unaotumia muda wako na Kristo? Wewe unanitazama na kusikiliza popote ulipo katika dunia. Kitu kikubwa, tenga muda wako vizuri katika kutafuta uso wa Mungu katika roho na kweli, katika uaminifu, na uwe na mshirika mwingine ambaye ni mwaminifu katika hilo. Haya mambo ya dunia yapo, lakini sio yote ya kuyafuata na kuyakimbilia, kwa sababu mengi ni kama mtego fulani ambao adui ameutengeneza na anajua anachokifanya. Shetani ile nafasi aliyokuwa ameipoteza hataki tena kuona mtu mwingine anaipata hiyo. Na adui namba moja anayemtafuta shetani ni mwanadamu. Wewe unayenitazama pale ulipo, anakutafuta, amekuwekea shughuli za kukufanya usitulie. Kwa mfano leo kuna vitu vingi vinavutia. Kwa mfano kuna simu za kiganjani, kuna mambo ya kompyuta, kuna mambo ya internet, kuna mambo ya TV, kuna mambo ya magari, kuna mambo ya mavazi, kuna burudani ambazo zinaonekana ni burudani nyingi zenye ushawishi, mivuto mingi, kuna mambo ya filamu, kuna tamthilia, unaangalia, kuna music, nyimbo mbalimbali, kuna vitu vingi vivutio vimewekwa duniani vya kumfanya mwanadamu avikimbilie hivyo na kuwa na muda nao mwingi sana. Kwa mfano utashangaa kuna kitu ambacho tunabidi tumuombe Mungu atusaidie. Shughuli nyingi zinafanyika unaita weekend, kuanzia Ijumaa, Jumamosi na kesho yake Jumapili. Kwa tunakuta wana mambo mengi katika hayo, na kuna vitu vingi vinavutia huko. Kwa mfano shughuli za harusi, send off zinaangukia kwenye hizo siku, na unapokuta Jumapili mtu anashindwa kwenda kanisani kwa sababu anakuta yuko kwenye hangover, amechoka, mwili wake umechoka, alikuwa amekesha huko, alikuwa kwenye mashughuli hapa na pale, na asipokwenda familia labda imuelewi, majirani wamuelewi. Kwa unakuta amekesha Ijumaa, amekesha Jumamosi, ya Jumapili atakuwa ibadani, akija kwenye ibada na asiambulie chochote. Kunakuta ile ibada yote Mahubiri yanaweza kufundishwa pale, yeye amelala saa nyingi. Zake wakati wanasema tu wanaimba wimbo wa kumsifu Mungu, yeye anaitikia amina, kumbe hayupo. Na wakati mwingine anadondoka kwenye kiti. Nimeshakutana watu kwenye ibada wako wamechoka na shughuli za zile za majuma mwisho wa wiki, na hii yote adui ametengeneza hapa. Mimi wakati mwingine nasema ile kwa Kiingereza unaposema Jumamosi, mimi naitafsiri kama sio, sinasema Saturday, mimi nasema kama kuna kitu amekificha, labda ni Satan Day, siku ya shetani. Mimi ninavyoitafsiri sasa, silazimishi hivyo, na sababu watu wanaweza badilisha lugha ya watu, lakini Satan Day nasema ni siku ya shetani. Kwa hiyo shetani ametengeneza ile kufanya ili Sunday, Jumapili ushinde kwenda kanisani, na unaingia ukiwa umechoka, hata ibada unaambia amalize tu ibada yake tuondoke. Na ukimaliza ibada unamwambia mchungaji, amalize ibada mapema, tunataka kwenda kuna kikao au kuna game nataka kwenda kuangalia, kuna shughuli nataka kwenda kufanya, kuna vikao vya kijamii viko vingi siku ya Jumapili, wanataka kukutana kule. Kwa ibada kwake anaona dakika 15 nyingi, sio saa moja, lakini ibada wewe inaweka mambo mengi ni kanisani. Sisi tumechoka bwana, tunataka kufanya mambo yetu Jumapili leo. Jumapili ndio siku yetu ya kupumzika, siku Jumapili ndio siku ya kutembea ndugu na jamaa, siku Jumapili ndio mambo mengi. Kwa hiyo tunakuta watu kuna ile kukesha katika mambo yasiyofaa na kutokukesha kwa ajili ya Kristo. Muda wa kukesha kanisani umekuwa mdogo. Hata leo kwenye ibada zingine, hata sisi makanisa mengi tunakuta unasema Ijumaa tutakuwa na mkesha. Ule mkesha unaanza labda saa 3 au saa 4, alafu unasikia saa 6 umeisha. Wakijitahidi saa 8 alafu umeisha. Lakini kwenye shughuli za harusi ataisha mpaka saa 12 alfajiri, mtu hajachoka, kwa sababu kuna muziki, kuna vyakula, kuna vinywaji, kuna vitumbuizo vya hapa na pale vinavyodanganya watu. Unaona hata unashangaa, hey, kumekucha. Lakini kanisani hata uweke vitu gani unakuta bado watu wanasema unatuchelewesha, tunataka tukajirushe kwenye mambo mengine. Sisemi kwamba kanisa yote kwa hivyo, lakini yako mengine ambayo yamejimudu vizuri kwa msaada wa Kristo. Watu wanaweza kaenda mpaka asubuhi mapambazuko, kwa sababu kuna kitu ambacho bahati nzuri mchungaji ama kundi lake wamegundua watu wanachokihitaji. Kwa mpendwa unanisikiliza na kutuangalia popote ulipo katika hii dunia, na kushauri kwamba ukeshe, kwa sababu hujui muda ambao Yesu atakuja. Nasema hivi kwa sababu dalili na vithibitisho vinavyoonyesha kwamba Kristo karibu anarudi vinaonekana vingi katika hii dunia. Zile dalili zinazoonyesha kwamba Masihi Bwana Yesu Kristo karibu atarudi kuja kuchukua wateule wake. Wateule wake ni watu ambao amewatoa katikati la kundi, watu ambao walijikana nafsi zao, watu waliokubali kuyakataa ya dunia haya yanayovutia na kushawishi na kuamua kuja kwa Kristo kwa kila kitu na kutumia muda wao mwingi katika kutafuta uso wa Mungu, mpaka wanaonekana kama ni wajinga, wamepotea, hawana mwelekeo. Lakini nataka nikwambie, kwa Yesu kuko vizuri sana. Haijalishi dunia inakuelewaje, lakini nakukaribisha kwa Kristo, umfuate kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako na ukeshe kwa ajili yake. Yaani unaweza ukatenga kwa mfano kwa wiki angalau hata mara moja, basi unakesha kusema usiku wa leo nitaingia kwenye maombi. Usitafute uso wa Mungu wakati wa mateso, usitafute uso wa Mungu wakati mpaka wapate shida ndio unamtafuta Mungu. Wakati wote ni wa kumtafuta Yesu Kristo, wakati wote ni kutafuta uso wa Mungu kivote kwa Bwana Yesu Kristo. Jitoe kwake majira yote. Mimi binafsi nazungumza hapa, tuna wakati mwingine mpaka tunashindana na mwenzangu ndani na watoto wangu kwamba basi mpumzike mkalale saa hizi hata nyumbani. Tunasahau nyumba yetu tangu Mungu amejalia kutujengea. Tunalala mara ngapi huko nyumbani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Sisi tuko mchaka mchaka makanisani mpaka wamechungua sema tunaenda kulala kanisani leo. Tukilala kanisani tunalala vizuri kwa baba. Sasa watoto wangu nalala chini, kwa mkeka, lakini basi tu tunapumzika. Na mimi niko hivyo hivyo kwamba wiki nzima niko kwenye mchaka mchaka. Labda nikijitahidi kupumzika ni asubuhi ya Jumatatu mara mbili tatu napumzika, kutafuta Jumatatu mara nyingi hata mawasiliano na yazima, kwa sababu nakuwa natafuta kupumzika kidogo. Lakini maisha yangu ni kutafuta uso wa Mungu, kama vile najua anakuja kesho asubuhi ama muda mfupi anakuja, ili anikute nikimtumikia, ili anikute nikimwabudu katika roho na kweli. Maisha yangu ni hivyo, na nimeona Kristo akinibariki na kunitunza na kuniinua na hata kwa familia yangu. Kwa hiyo mpendwa unanisikiza pale ulipo katika jina la Yesu Kristo, ninakushauri kama neno la Mungu linavyosema katika kesheni basi, kwa maana mjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu, ili Bwana atakapokuja akukute uko kamili vizuri, unaishi katika mapenzi yake, unaishi katika amri zake, unaishi katika kile ambacho anataka uishi. Ninaenda kuomba kwa ajili yako ili uweze kukaa katika hilo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo, kwa ajili ya hawa wanaotusikiliza na hawa wanaotufuatilia katika kipindi hiki popote katika uso wa dunia, ninaomba wakakeshe kwa kuwa hawajui muda utakaokuja Bwana Yesu Kristo. Nimetambua kwamba kwa nguvu zao na kwa akili zao hawawezi kukesha, kwa sababu kuna ushawishi mwingine nyuma yao, kuna asili ya baba zao na mama zao, kuna asili ya mahali wanakoishi, kuna vivutio vingi ambavyo adui ameweka ndani yao. Kwa mamlaka niliyopewa kikuhani kifalme Yesu Kristo na Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, Ninavyoondoa hivyo vifungo na kila nira na kila kishawishi kinachowafanya hawa watu wasikutafute Bwana, kinachowafanya washindwe kukesha katika kwako Bwana, kwa kuwa hawajui muda utakaokuja. Lakini fungua fahamu zao na akili zao sasa kwa neno lako, Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19 na Mathayo 18 18 22 23, katika jina Yesu, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7, fungua fahamu zao na akili zao zikakutambua Yesu Kristo, wakawe na muda wa kukesha ngao kwa wiki mara moja, wakiutafuta uso katika madhabahu Yesu Kristo, wakikuita Bwana, iwe katika dhiki au katika furaha, iwe katika amani au katika vita, wakitanguliza jina lako Bwana, wakasema usiku wa leo tunakesha, mimi na nyumba yangu tunakesha, mimi na jirani zangu tunakesha, na kanisa letu tutakesha. Tutaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 12 alfajiri au mpaka saa 10 alfajiri, kwa jina la Yesu Kristo, tukiliita jina la Bwana. Tutakesha tukisoma neno la Mungu aliye hai, tutakesha tukiimba, tutakesha tukiomba, tutakesha kuombea taifa, tutakesha kuombea ulimwengu wamjue Mungu aliye hai. Ni maombi mazuri nyakati zote katika jina lako Yesu Kristo. Tenga siku moja katika juma, tenga angalau siku moja katika juma ukeshe pamoja na Bwana. Kuna mwingine anasema mimi siwezi kukesha, lakini ukipata tatizo la kiafya unaweza kukesha. Ukipata tatizo la msiba, kwenye misiba unaweza kukesha. Kwenye shughuli zingine za kijamii unaweza kukesha. Kwa nini kukesha kwa ajili ya Bwana uwezi? Naomba katika jina la Yesu Kristo uwawezeshe hao. Ninapoomba katika jina lako Yesu Kristo, uwafungue fahamu zao na akili zao, wawe na muda wa kutosha wa kukesha pamoja nawe Kristo, wakiomba kama vile wanajua kwamba unakuja kesho. Yesu Kristo, waweze kukesha maombi ya ukweli, wakiutafuta uso wako kwa bidii, wakifunga katika roho na kweli. Ninawaombea kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya kukesha, nguvu ya kukesha katika neno lako, nguvu ya kukesha katika maombi, hata kama ni watu wawili watatu, kwa jina la Yesu Kristo. Waombe kwa ajili ya mtaa wanaoishi, waombe kwa ajili ya kitongoji wanachoishi, waombe kwa ajili ya kijiji wanachoishi, waombe kwa ajili ya wilaya, tarafa, kata, mtaa, mji, taifa, mkoa, bara, ulimwengu, kwa jina la Yesu Kristo. Waingie katika maombi ya kuombea yale ambao wanaona ni machukizo katika dunia hii. Waombe kwa ajili ya watu wengi wapate kufunguliwa fahamu zao na kujua kwamba Yesu Kristo karibu anarudi. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo na kwa mamlaka ya neno lako Yesu Kristo. Ninapoomba saa hii, ninaamini Yesu Kristo anaenda kufanya katika ukuu wako na uwezo wako ajabu. Kila kilichokuwa kimefunga maisha yao, kila kilichokuwa kimekamata fahamu zao na kuwafanya wakawa wanajishughulisha na hicho zaidi ya kushughulisha na Yesu Kristo, ninabadilisha fahamu zao kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, kwa kuwa uliniumba kwa mfano wako na sura yako, ukanipa mamlaka ukanyaga nyoka na nge kushinda kila nguvu za adui, kwa Luka 10:19. Hivyo ninakanyaga nyoka na nge na kushinda kila nguvu za adui kwa neno lako Yesu Kristo. Nyoka na nge walioshikilia maisha yao, nyoka na nge waliofunga hatima za maisha yao, nyoka na nge wanaofanya washindwe kukesha kwa ajili ya mambo mazuri. Watu wanakesha kwa ajili ya kuangalia series za tamthilia, wanakesha kwa ajili ya kuangalia games, wanakesha kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo si vya maana. Yesu Kristo, fungua fahamu zao na akili zao. Wewe ulinifungua kutoka kwenye vifungo hivyo, wewe uliwafungua na wale ambao tulikwisha kuombea, na hao ni zamu yao sasa, popote walipo katika ulimwengu huu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, nguvu ya kukesha katika kutafuta uso wa Bwana, nguvu ya kukesha kwa ajili ya kujiandaa kabla ya unyakuo. Na katika majira haya ninaomba kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo, mahali popote ulipo, mahali popote unapokanyaga, mahali popote unapoishi, nguvu ya ufufuo ya kukufanya uweze kuamka katika nguvu ya kuweza kukesha pasi na kulala. Nami kwa jina la Yesu Kristo naomba pale ulipo katika anga, katika sayari, kwa jina la Yesu Kristo ufunguliwe na uweze kukesha katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila nira ilikuwa inakufanya usahau kuomba kwa ajili ya Kristo, ushindwe kukesha kwa ajili ya Kristo, hiyo hali iondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu wa Bwana iwe juu yako, ikuwezeshe kukesha pamoja na Bwana, ikuwezeshe kujiandaa kabla unyakuo katika jina la Yesu Kristo. Nyakati hizi ni za hatari, kabla Kristo hajaja akukuta unakesha kwa ajili yake, angalau kwa siku mara moja, angalau kwa wiki mara moja, ukiutafuta uso wake naye ataonekana kwako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, nikikutamkia kwamba amani ya Kristo inayopita maana zote katika nafsi yako na roho yako na mwili wako. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, mtumishi wa Kristo aliye hai, Allister Albano kutoka Gombo Maranatha Church.